Msidanganywe. Chama pekee ambacho kimebeba ajenda za taifa hili ni Chama cha Mapinduzi. CCM ina uzoefu wa kuongoza nchi. Chama hiki kimeongoza kwa miaka mingi, kinajua hela iko wapi, kifanye nini, kinajua. Wengine hawa hawajui. Sisi tuna leseni kubwa ya kuendesha magari yote, wengine hawa ni malena. Ndani ya vyama wanagombana mpaka wanafukuzana. Uongo kweli? Sasa ukiwapa nchi hawatauza kweli hawa? Wewe uogopi? Kimchukua mfano Tundu Lissu pale, kamweka Tundu Lissu, Dr. Samia, Zitto Kabwe, yule mzee wa Ubwabwa, ukamchukua sijui nani, ukiangalia tu pale, yani wewe rais unaona nani pale? Samia tu, hawa wengine hawa hapana, bado. Bado. Vyama vingine vimeshinda, wakuu wa mikoa wanawapata wapi? Mawaziri wanawapata wapi? Wakuu wa wilaya wanawatoa wapi? Vijana wao wanatukana usiku kucha. Uongo kweli? Kwani nyinyi hamjui? Alafu mnataka mbea ukitupa sisi mambo yatakaa vizuri. Wakitoka hapo wanaenda kugombania ruzuku. Wakabidhi nchi. Nchi sio ya majaribio. Nchi haifundishwi mtu kuja kujifunza uongozi. Nchi anapewa mtu aliyeiva kwenye nini? Kwenye uongozi. Na ndio maana chama chenu cha Mapinduzi kinalea vijana kuanzia chipukizi, kinawafundisha viongozi mpaka wanapokuwa wakubwa. Chama hiki mtu anauliza leo, na nyinyi wananchi vitu vingine mwe mnavielewa tu kwa wepesi. Kuna mtu anasema CCM imeshindaje? Hawa jamaa wameshinda shinda vipi? Sasa hilo ni swali la kuuliza kweli. Katiba yetu inatuambia katika yale malengo ya chama ni kushinda chaguzi zote za dola, kwa maana serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ni takwa kwanza la kikatiba. Lakini mfumo wa CCM leo tumetembelea shina la balozi ambalo shina hilo lina wanachama kama 150. Shina hili moja. Hapa Simiyu tuna mashina zaidi ya 2000, 3000. Zidisha mara 150 unapata wanachama wangapi? Alafu unauliza tunashindaje? Tunashinda si tuna watu, wenzetu hawana watu. Hapa pana ubalozi wa ACT. Hapa Simiyu kuna ubalozi wa Kafu. Kuna balozi wa Chadema, mnamjua nyinyi? Wanashindaje sasa? Waulize, muulize mwenzio wanashindaje? Hawana watu, hawana mfumo, hawana viongozi. Hapa mimi nikisema, hebu mabalozi wote mlioko hapa punga mikono hivi, mabalozi wa CCM hawa, mmewaona hawa? Hawa wote hawa mabalozi hawa. Viongozi wa kata mliopo na matawi na mashina, mpunga mikono hivi. Hawa mnawaona. Wala hatupepesi macho hapa. Viongozi wa wilaya na jumuiya wote, punga mikono mliko pale. Wajumbe wa halmashauri kuu, hao mnawaona hao. Na viongozi wa mkoa wapunge mikono, wale pale mnawaona, wako pale. Mkoani tuna watu hatuna? Wilayani tunao hatuna? Kwenye kata tunao hatuna? Kwenye matawi tunao hatuna? Kwenye mashina tunao hatuna? Na mabalozi tunao hatuna? Mpiga makofi mengi kwa CCM. Sasa sisi huwezi kutufananisha na wao. Sisi tuna mizizi mirefu, wao wana matawi. Tawi likianguka wamepotea. Vyama vingine vinaendeshwa na mtu, CCM inaendeshwa na taasisi. Ndio tofauti ya CCM na vyama vingine. Vyama vingine mwenyekiti akiondoka na chama kimekufa. Uongo? Alivyofariki Maalim Seif, kuna kafu iko wapi? Ukienda ACT ni Zitto Kabwe, akitoka ndo imekufa. Chadema ndo inakufa hiyo, mnaiona hiyo hapo. Mbowe katoka, wanagombana, wako mahakamani, wanashtakiana kule wao kwa wao. Wanachogombania sijui ruzuku, baraza la wadhamini, mali za chama hazijulikani za nani. Chauma ndo hatujui chochote. Ila njoo CCM, anaondoka mtu, chama kinabaki imara na kazi inafanya nini? Inaendelea. Aliondoka Mwalimu Nyerere, chama kilikufa. Mwinyi kaondoka, kimekufa. Mkapa kaondoka, kimekufa. Kikwete kaondoka, kimekufa. Magufuli kaondoka, kimekufa. Leo yuko Samia, na Samia atamaliza muda wake na chama hiki kitasimama, atakuja mwingine ataendeleza kazi hii.
Kwa nini? Kwa sababu CCM ni chama taasisi, sio chama cha sakosi ya mtu binafsi. Sasa hizi hesabu watu hawajui, wanalalamika oh, unajua tumeibiwa. Una watu, tuoneshe watu wako wako wapi, umeibiwa wapi? Unao watu? Watu ukiambiwa uonyeshe unaruka kama bisi kwenye flampeni, unaruka ruka papa papa. Oh, unajua demokrasia, demokrasia. Chama kilichoasisi demokrasia ni Chama cha Mapinduzi. Na ukiona wewe mwanasiasa unachukia chama kingine, achana na siasa, nenda kafanye shughuli nyingine. Siasa ni mchezo. Siasa ni game ya Simba na Yanga. Leo unapigwa, kesho anapigwa mwingine. Hiyo ndo siasa. Na wakubwa wale wakikutana wanasalimiana, uongo kweli? Hawanywi chai Ikulu pale. Alafu wewe huku umevimba, punguza hasira. Wenzio wanapata chai, wanapiga story. Vipi bwana? Ah, salama bwana. Unajua namna tukabakaba. Ah, tulia bwana. Wewe ukija huku mmenuna, koma. Unajua unapoteza muda mjomba. Tafuta hela, lima, fuga, fanya biashara, penda mkeo, penda watoto wako, ili wakirudi nyumbani wanasema baba huyo amerudi. Unaiga wakubwa, wakubwa wanakumbatiana, wakubwa wanakunywa chai wanagonga na tano, wakubwa wanapendana. Ila wewe kwa sababu sio mwanasiasa mzuri unakunja roho, utakufa, dunia itaendelea bila wewe. Sasa nisipowaambia hili, Mungu ataniuliza, kwa nini hukuwaambia wapendane? Nimeshawaambia mfanye nini? Pendaneni. Acheni haya mambo haya. Zungusha, kuja. Kiambiwa wanasema hapa tu, hapa tu, dole moja tu, hapa tu, limenona hapa tu. Na watu wanajifariji, itafika muda tutachukua nchi. Ipi? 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 Kwa kazi hizi za CCM, miradi hii inayotekelezwa hii, amani hii tulionayo hii, tuwajaribu watu wengine watuletee vurugu hapa. Nani anakubali hapa? Zimu ilikujualo. Nawapenda sana wapinzani wetu, kwa sababu wale wapinzani wetu wanajua kabisa kwamba CCM sio chama cha mchezo mchezo, wanajua. Na wanajua kabisa CCM ni dude kubwa, wanajua. Unajua watu huwa hawaelewi, wanasema kuna usemi huwa mnausikia, wanasema CCM ina wenyewe. Si mnasikiaga hii kitu au hamsikii? Sasa mwenye CCM ni nani? Si ndio sisi? Yaani CCM ina wenyewe, wenyewe ndio sisi. Sasa kama sisi ndio wenye CCM, huyu anapitia wapi? Balozi CCM ni yake, mwenyekiti wa shina CCM yake, watawi yake, Mtanzania asiye na chama anapenda CCM. Mpaka wapinzani siku za kupiga kura wanatuchagua CCM, hawaamini vyama vyao. Wanasema mimi ni shabiki ila kula nawapa kwa sababu bado naona hatujakoma, ila nitatoa mawazo mbadala, nitakuwa nawapa. Hawaaminiani kule. Na chama hiki misukosuko inavyozidi ndio kinazidi kuwa imara. Bado huwazi tu kwamba huyu tapeli anataka aniingize mkenge ili niumie, yeye awe salama na mtoto wake. Mtu akikushawishi ufanye vurugu, mwambie tangulia wewe mbele na mke wako na watoto wako, mimi niwe nyuma yenu. Mkikubali hivyo nenda naye. Hawatakubali hata Yesu arudi hapa. Sasa tusipoambizana ukweli hatutasaidiana. Chama cha Mapinduzi ni muumini wa maridhiano, ni muumini wa demokrasia, ni muumini wa kujali utu wa watu wote bila kuwabagua. Ndiyo desturi ya CCM. Watu wa Shishiwi, watu wa Maswa na Simiyu, haya nilipenda niyaseme, na ninaamini kwa namna moja au nyingine wale wenye masikio wamefanya nini? Wamesikia. Na kama kuna watu wa vyama vya upinzani, njooni ndani ya chama dume CCM kuanzia leo, wala usione aibu. We pita pita kwa balozi kule, mwambie bwana, mimi Sitaki kupanua tena, nataka dole moja. Nenda kwa balozi. Rudi nyumbani kumenoga. Kiangalia miti hii, rangi yake rangi gani jamani? Pamba ina rangi gani? Mahindi yale yana rangi gani? We uogopi kwamba hiki chama ni hatari? Bado uogopi tu. Kuna vyama vina rangi za damu, uongo kweli? Damu ile ni nini? Nini ile damu? Nini ile? Alama ya nini ile kwenye nchi yetu? Nyinyi hamuelewi bado, nyinyi vipi? Mnataka tutumie nini kufundisha tuelewane? Mmeshaelewa eh? Ogopeni wahuni. Mungu sasa unajua mwenezi yule wa CCM ana mdomo sana. Mimi sina mdomo, mimi naongeaga ukweli. Na wao nataka waje, akae mmoja hapa, mwingine hapa, kila mmoja aanze kupiga ukweli hapa. CCM oye! Mimi nawatamani wale, aje hapa, kama ni Heche njoo kaa hapa, kama sijui ni Tundu kaa hapa, kutana hapa na mtu anaitwa Masanja, alafu tujenge hoja, tuone wanafika wapi. Hawatakuwa na hoja, watapaniki tu. Oh, unajua sikili hamna. Sisi CCM hatufoki, hatugombi, tunawapa data tulichokifanya, tunachotaka kufanya na nini tutafanya, tunawapa mipango. Kwa hiyo muambie waje tukae kwenye meza, tuweke mdahalo, alafu tuone hiyo bato ya Sumba Ntale, Masanja na hawa wenye vyama vidogo vidogo. Nimeambiwa naitwa Sumba Ntale Shinyanga, kila mkoa napewa majina. Sumba Ntale au Simba Ntale? Supa Ntale. Sumba. Ndio mimi nimepewa Sumba Ntale. Na hapa nimepewa nani? Masanja. Watu wa Simiyu, Mungu awabariki sana. Pendaneni, shirikianeni, saidianeni.